Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na fungu la kwanza na la pili inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Biblia inasema kabla ya uumbaji dunia ilikuwa na sifa kuu tatu. Kwanza, dunia ilikuwa tupu. Pili, dunia ilikuwa kiwa, na tatu, giza lilifunika dunia. Katika juma la uumbaji Mungu aliiondolea dunia vitu hivi vitatu. Aliijaza dunia. Ule utupu wa dunia uliondoka, Mungu aliijaza dunia. Una utupu gani katika maisha yako leo? Bwana anaweza kujaza kila aina ya utupu inayoyagubika maisha yako. Dunia ilikuwa na giza, Mungu aliondoa giza katika dunia, akaijaza dunia na nuru. Ni giza lipi ambalo limeyajaza maisha yako? Mungu ana uzoefu wa kushughulika na kila aina ya giza. Kama alijaza nuru katika dunia nzima, hatashindwa kujaza nuru katika maisha yako wewe mmoja. Lakini dunia ilikuwa kiwa, Mungu aliondolea dunia ukiwa. Una ukiwa gani maishani? Nini kinakufanya uwe mkiwa? Labda ni maradhi, labda ni madeni, labda ni hali ya kukosa mwenzi wa maisha, labda ni ukiwa ambao hata siwezi kueleza. Mungu ana uzoefu wa kushughulika na hayo mambo matatu. Mpelekee leo, ataondoa giza katika maisha yako, ataondoa ukiwa, ataondoa utupu. Anaweza na anataka kukubeba. Mungu akubariki sana.